Atakufanikisha na atakuinua. Sema power.
Napokea.
Sema power, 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 power.
Power, power.
Uinuliwe.
Yeah, take it.
Nikwambie kuanzia leo nafuta historia kuwa mtu wa kawaida. Maana mtu kawaida huishi kawaida.
Oh, yes.
Asiyekuwa kawaida anaishi isivyo kawaida. Nakutangazia kuanzia leo usiishi kawaida.
Amen.
Wewe mtu ambaye sio kawaida, binti yangu, kijana sio kawaida wewe kuanzia leo.
Napokea. Amen.
Maisha yako yabadilike, uanze kuogopa, watu wakikuona watetemeke.
Amina. Amina.
Wanasema linapita ni bosi wa bosi.
Amen.
Leo jina jipya upewe kama alivyopewa Yakobo.
Napokea.
Ndio, upewe jina jipya.
Amina.
Mmoja akasema unakamata mji uwe na jina kama nani? Nasema jina ameshapata na hakuna atakayemshusha wala atakayemwangusha.
Amen. Amina, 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 amina.
Jina lako nalipandisha juu katika vinara vya Bwana.
Yes.
Hakuna atakayekushusha hata mmoja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana anasema akikubariki amekubariki, na hakuna atakayezuia.
Amina.
Anasema utakalosema duniani na mbinguni itakuwa limekubalika hivyo hivyo.
Oh yes.
Na mimi nasema yale ambayo nayatamka mbinguni yakubalike vivyo hivyo.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na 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 na. Na la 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 la. Hakuna roho ya hasara, hakuna roho ya kuharibikiwa. Ninasema muujiza wowote hautapotea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Sema power.
Power.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize kwa makini sana kabla tujaenda kwenye maombi. Duniani kila mtu unayemuona aliyefanikiwa duniani ana siri. Kila mtu duniani unayemuona amefanikiwa ana siri, ama ya kiungu ama ya kipepo. Hakuna neutral. Neutral ndio unaona wanatembea ovyo ovyo, hawana chochote. Kila yote atakayemwona duniani amefanikiwa ana siri yake. Ukitaka kuwa mtu wa kawaida, weka kawaida. Na huwa napenda kuliongea hili neno. Ukitaka kukaa kawaida, weka kawaida. Mimi nilikuwa nafuatilia, nikawa nasikia kipindi bado tuko Mwanza kule, tunaenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga na Pamba pale zamani pale. Unaambiwa jamaa wanalala uwanjani wanawanga ili wasiwe kawaida. Sasa usifikiri ni wa mpira tu au ni wa mpira. Kwenye fedha je? Kwenye kazi je? Kamfuatilie bosi wako utakuta na bonge la ilizi linapumua. Bosi huyo. Uleta mchezo. Mwingine akanipigia simu ananiambia mkuu. Nasema mimi ni mchungaji bwana, mimi sio mkuu. Yuko kule Ikulu kule. Niambia bwana, kuna ndugu mmoja ananisumbua kweli. Haji kanisani lakini anataka msaada. Nikamwambia nitakusaidia tu. Huyu jamaa bwana ameniambia kuniua. Amesema mkuu, akasema sema atakufa yeye. Hivyo tu, hamna kitu chochote unaweza kunifanyia. Yaani mimi nimemwambia hivi, huyu atakufa yeye, yaani hamna kitu chochote unaweza kunifanyia kunisaidia. Nikamwambia nunua chupa la mafuta. Basi wewe huo unapaka usoni. Basi. Sasa alija alimaliza kupaka usoni mpaka lini? Kama hili ni chupa unapaka usoni kidogo tu. Hujo limalize mpaka lini? Jamaa jafa. Sasa wewe umfanyeje? Kanisani hataki kuleta fungu la 10. Ile msaada anafanya nini? Anautaka. Nikamwambia sikiliza, atakufa yeye. Alafu Mungu aliwa ajabu sasa. Jamaa akahamishwa. Yaani bosi wake akahamishwa. Yaani kisimple tu. Alikuwa anamsumbua sumbua bosi wake akahama. I say ile jambo limefanikiwa. Sasa kama mpagani tu anaamini, wewe unakaa mkanisani hauamini, wewe si umerogwa. Mimi nataka nikwambie, yani ile kukaa tu kwenye kiti tu hivi, baraka unazo.
Amen.
Unazo. Tuna operation ya kugeuza huu mji. Cha kwanza nikuja na operation moja kama nakumbuka. Niliwaambia mji huu unasifika kwa jina baya. Kila mara unakoenda unakawa Bariadi. Ah! Sasa tuna mpango wa kufuta.
Jina jema laweza kutoka Nazareti? Neno jema laweza kutoka Nazareti? Nazareti kwa ni sehemu chafu, ina sifa mbaya. Nataka nikwambie jina jema linaweza kutoka hapa
Amen.
kabisa. Wacha waseme nini nini, lakini uko uko ndio panatoka umo umo chema, uko uko. Nataka wewe ufanikiwe, jina lako lijulikane katika dunia nzima, kutoka mahali ambako panadharaulika kwa jina la Yesu.
Hey! Amen.
Haleluya.
Amina.
Hiwe ni biashara nimesema, hiwe ni kazi unafanya, hiwe ni kitu chochote unafanya, lazima uwe na siri. Siri inayokufanya wewe uweze kufanikiwa ni ipi? Kama ni Mungu wa mbinguni, muamini 100 kwamba Mungu wa mbinguni atanifanikisha bila chenga, bila hofu, bila mashaka. Haleluya.
Amina.
Na kama ni ibilisi, kamwamini ibilisi kabisa, alafu akuue. Maana akikupa mwisho anakunyonga. Ndio utaona mtu anatembea na kidonda. Ndio unashangaa mtu anatembea anakufa ghafla. Sikuwa tunasikia watu wa Freemason anakuambia nitajirika hata miaka miwili nife, lakini nimekuwa na jina. Ndio zawadi ya ibilisi. Lakini Mungu anasema kama utakuwa na nguvu, iishi miaka 70, 80, 90 mpaka 120. Na jicho lako likiona hivi, sio umekufa macho, likiona kabisa vizuri. Ukikaa muda mrefu wakati huna chochote, wewe ni sawa na shetani. Si utakuwa na laani tu. Mjafuatilia mabibi wazee ambao hawana kitu kabisa. Kuninyima mimi kila siku ni unaninyima. Tutaona. Ile tutaona hii umeisha rogwa tayari. Kama uliwahi kutamkiwa hivyo au mama yako alitamkiwa hivyo, hiyo naifuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Unajua kuna uchawi mwingine ni wa hivyo hivyo, unazaliwa kwenye familia maskini na wewe unarogwa na bibi yako kwa maneno. Hayo maneno tunayafuta kwa jina la Kristo aliye hai.
Amen.
Kwa hiyo mafanikio ni siri. Kila kitu chochote kama huna maarifa nacho. Wengi wanapenda kuwa matajiri, wanataka wawe watu wakubwa, lakini kama hutakuwa na maarifa na ukuu unaoutafuta au utajiri unaoutafuta, utapoteza kila kitu. Angalia simu hii. Siku ya kwanza nimenunua hii simu nitoa jasho. Hii. Wameniambia unajua tena nilipewaga hii. Niambia hii simu naifahamu. Sema hey, hii. Yaani najifanya mjanja kumbe mshamba. Hii haina shida hii.
Aja aja.
Nipo slide hivi kazi nani? Nani? Akasema utaweka ya kwako mpaka kama akitaka kufungua anaweza kaifungua. Kwa sababu sijawahi kuweka nani nyingine. Unaona password sijawahi kuweka. Aliyoniwekea yule jamaa aliyeniuzia. Unaona? Yaani kama una instruction ya kitu chochote wewe ni mshamba. Sasa watu wanakuwa matajiri lakini hawana instruction ya utajiri. Unataka kuwa mkuu, huna maarifa yoyote, huna maelekezo yoyote ya kuwa mkuu. Ukuu una kanuni. Utajiri una watu wanaotaka, una kanuni. Niliwaambia kwa mtu wa kwanza, nataka kuwa tajiri, anza kuishi kama tajiri. Anasema nitaishije kama wewe? Aishi kama tajiri. Tajiri unaonaje? Tajiri anaga mazoea. Kwanza tajiri anaga muda wa kuongea ongea ovyo. Wewe unataka kuwa tajiri afu unakuwa alafu unataka kuwa tajiri. Utakuwaje tajiri? Tajiri unamuona anaongea ongea ovyo. Tajiri akaki kwenye makundi ya kijinga. Tajiri anatafuta mtu ambaye ana kitu, anajifunza kila siku kwa mtu aliyemzidi. Tajiri huyo. Hata kama hajapata hela, ukianza kuona mtu anatafuta mtu aliyemzidi kujifunza maarifa yake, huyo ni tajiri. Na bila shaka atafanikiwa.
Amina.
Lakini ukitaka kuwa maskini, alafu unatafuta maskini mwenzako. Wewe, kuna dada mmoja ni nani, hajapata mtoto, nikamjua sio unakaa na wanawake ambao hawajazaa. Tafuta wenye watoto wengi wa kunyee, wa kukojolee. Ukipangusa mavi, ukifanyaje, unashangaa na moyo tumboni kameingia pap. Ndivyo ilivyo. Ukitaka kufanikiwa uwe na instruction za kufanikiwa. Sasa nataka nikupe instruction hizo. Amina. Sikiliza. Wengi tunatamani kuwa matajiri kama nilivyosema, lakini hatuna kanuni zozote zinazoweza kutufanya tuwe matajiri au kulinda ule utajiri tutakaoupata. Sijui nitumie neno upako. Upako unaosikia huu unaitwa upako, huu unalindwa mno. Hata mimi unasikia nafundisha watu, naombea watu. Kuna vitu siwezi kufanya kwenye maisha yangu kama nataka niendelee kuwa hivi. Piga ua. Cha kwanza siwezi, yani hata unitishe mimi wasirudigi nyuma.
Ukitaka kuwa na upako usitishwe. La kwanza hilo. Watakutisha, unajifanya kama unaogopa, kumbe huogopi. Unajipanga alafu unatulia. Unaangalia hali ya hewa, unaenda. Yoyote atakaye huwa haogopi mawimbi. Amina. Sasa ukitaka kufanikiwa, cha kwanza unatakiwa ufahamu kanuni hizi ambazo nitazifundisha hapa. Amina. Kwa sababu tangu zamani manabii na mitume hutoa maelekezo, huwa hawatoi pesa. Kitu chochote unachotamani unapewa maelekezo tu, alafu kile unafanikiwa. Ndivyo ilivyo. Na mimi nitakupa hivi maelekezo, ukitaka kufanya utafanikiwa. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Second King, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 17. Wa kwanza hadi wa 7.
Nitasoma.
Ndio.
Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha.
Ndio.
Akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na mwanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na mwanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma.
Mafuta yakakoma, chupa moja. Wala akuweka mkono kwa jina la Yesu au kwa jina anayemtumikia Mungu wa mbinguni. Anamwambia una nini? Akasema nina chupa moja mafuta. Aha. Una chupa moja mafuta yatosha kwa muujiza wa kulipa madeni na kupata mtaji. Katafute vyombo, kaazime mapipa na mapipa na madrums, kaazime. Mama akakimbia mbio. Nataka nikufundishe kitu hapo. Mama akakimbia mbio, akaenda kuazima vyombo, akajifungia ndani na mwanae, akaanza kumimina kwenye vyombo mafuta yale, chupa moja. Mafuta yalikuwa yanatoka wapi haijulikani, ameminwa kule kwenye vyombo mule, amemimina, amemimina, amemimina. Vyombo vilipoisha na mafuta yakaisha. Kanuni ya kwanza kwa mtu yeyote atakayefanikiwa huwa ni imani. Huwa ni imani. Mtu asije kukudanganya. Ukitaka kufanikiwa, cha kwanza ni imani. Hivi umeplani biashara zako, amini mimi nitafanikiwa. Usiwaze kwamba ipo siku utapigwa hasara. Ukianza kuwaza utapigwa hasara, hutapata chochote. Yule mama angesema mafuta yatajaaje? Wacha nitafute viwili bwana, huyu nabii huyu nabii bwana, wewe chupa hii isitajaa hata kanusu kabirauli akaweze kujaa. Lakini aliamini, akaenda akatafuta vyombo kama alivyoelekezwa, akaanza kujaza. Nafikiri alikuwa anashangaa, bu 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 bu, chupa imejaa. Bu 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 bu, akiangalia chupa imejaa. Bu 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 bu, akiangalia chupa imejaa mpaka vyombo vilivyoisha. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo linafanya watu wateke baraka ni imani. Kila yote aliyeanzisha biashara, iwe ni mchawi, iwe ni Mkristo ambaye harogi, wote wanatembea kwa imani. Hata mchawi anatembea kwa imani. Tena wachawi wana imani kubwa kuliko Wakristo. Wakristo ni waongo. Kristo anamwambia kutoa fungu la 10, natoa kidogo, anakuambia nimetoa zote. Alafu baadaye biashara ikiharibika, unajua mimi sioni kinachoendelea. Lakini wewe umejiroga mwenyewe. Sema jinsi ya kuteka baraka. Ndio somo la leo. Sema jinsi ya kuteka baraka. Haleluya. Kwa tumeona sasa kwamba jambo la kwanza ni nini? Ni imani. Kwenye kitabu kile cha Maombolezo 3:23. Moyo wa matarajio au moyo wa kutarajia, imani. Maombolezo sura ile ya 4:13.
3:23 Maombolezo.
Nitasoma.
Ndio.
Biblia inasema ni mpya kila siku asubuhi.
Ni mpya kila siku asubuhi, yani kila siku unajitia moyo. Hata kama umeuza au hujauza, umepata ama hujapata, nitapata. Neno nitapata linatakiwa kuongelewa mara 700 kwa siku kuliko sitapata. 700, wewe unalitaja nitapata, nitapata, nitapata tu. Uuze hujauza, wewe unasema nitapata. Ukishakuwa mtu wa namna hiyo, Mungu anakuona hili jamaa limeshindikana, jitu la imani, anaanza kuleta wateja. Haleluya. Mahali popote, iwe ni kazi, chochote unachofanya, lazima uwe na imani, uwe na wazo la kutarajia kupata. Moyo wa matarajio. Amina. Hata ukisoma kitabu cha Isaya sura ile ya 43:19, Isaya 43:19, utaona ni yale yale. Isaya 43:19 na Warumi 4:18. Hiyo jambo la kwanza kwa mtu yoyote anayetaka kuteka baraka lazima aamini. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 32:24, hiyo ni mistari andika tu, lakini Mwanzo 32 nisomee. Mwanzo 32 32:24 mpaka 30. Tuone ndugu mmoja ambaye wasifu mpaka leo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Tuone mwenzetu alifanyaje. Yakobo 32:24 mpaka 30.
Nitasoma.
Ndio.
Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake,
Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake,
na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
akashindana na mtu mmoja mweleka hata asubuhi.
Naye alipoona ya kuwa amshindi,
Alipoona ya kuwa mshindi, yani yule mtu alipoona amshindi Yakobo, Yakobo alikuwa na nguvu sana. Aha.
alimgusa panapo uvungu wa paja lake,
Sasa yule mtu yule akamgusa uvungu nini? Panapo uvungu wa paja lake. Aha.
ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Yakobo akateguka alipokuwa akishindana naye.
Akasema, niache niende,
Huyo sasa sikiliza, kaishatenguliwa huyo Yakobo huyo, katenguliwa mguu, lakini bado akamkamata yule jamaa, amwachii. Sasa anamwambia niachie niende, kumekucha.
maana kuna pambazuka.
Maana kuna jamaa anasema sikuachii. Bado kaishamtengua na mguu, lakini anamwambia sikuachii, twende.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Kumbe Yakobo alishagundua sio mtu, alishagundua huyo ni malaika huyo. Sikuachii mpaka umenibariki, twende.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akamuuliza, jina lako nani?
Akasema, Yakobo.
Yakobo maana yake mlaga. Sasa jina lake alilokuwa nalo lisingemfanya kuwa mtu mkubwa, lisingemfanya kuwa mtu wa mambo makubwa. Angekaa kila siku analagai watu na yeye anatapeli, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Alimtapeli Labani kwa kutengeneza mlibono na kuuchoma, akawa anaonyesha ng'ombe zinakuwa za marakaraka. Maana yake naye angeenda mahali akapatokea mtu mwingine na akatengeneza design yake na akamuibia. Sasa jamani, kagundua hii nitakaa hivi mpaka lini? Mwambie jirani yako, nitakaa hivi na hali mpaka lini? Hivi nakaa hivi kila siku. Mimi mtu wa kulia, ni mtu wa kutaabika, kila siku ni machozi. Nitakaa hivi mpaka lini? Sikubali mpaka nimebarikiwa. Sikubali. Jamaa akakataa, akasema sikuachi mpaka nimebarikiwa. Kuna mambo lazima ufikie sehemu useme hivi nitakaa hivi mpaka lini? Jisacrifice. Jitoe mwanga. Kuna vitu vingine kujitoa mwanga. Jamani, mimi kama ni wanasema ni kutoa, wacha nitoe. Kama kwenye utajiri, utajiri uko kwenye kutoa, wacha nitoe. Kama utajiri uko kwenye kuomba, wacha niombe. Kama ni kusali, wacha nisali. Muone huyo Mungu, nimuone. Haleluya.
Amen.
Sio mguu huko huku mwingine huko huku. Yote peleka peleka tu. Ukishakuwa mtu wa namna hiyo tayari kuna sehemu utanasa tu. Ndani yako uike wewe, na Mungu akubadilishe wewe mtu wa ajabu kwenye maisha yako. Uwe ni mtu wa historia. Watu wakikuona wanasema huyu jamaa tunamfahamu jamani, akuaga hivi jamani. Kwanza kalikuwa kamekonda, kalikuja huko akiwa ni omba omba, saa hizi angalia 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 angalia, ujue shindano imeingia hiyo. Wewe ukianza kusikia mtu anaanza Kuelezea mapungufu yako wakati ulivyokuwa, jua tayari huyu jamaa huyu kashapigwa mbali huyo. Mwambie haleluya.
Amen.
Unajua huyu tulimkaribisha sisi, alikuja tunamuona, sasa hivi imekuwa kuwaje? Jua tayari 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 mambo yameanza kwenda, huyo tayari huyo.
Amina.
Mwambie na mimi waanze kunisema. Waanze kusema sasa kwamba jamaa kuwa hivi amebadilika sasa, jamani jamani, huyo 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 huyo. Nataka watu kila siku wanasema huyo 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 huyo, pita huyo, pita jamani, pita jamani. Unashangaa unawapita wamesimama, kumbe kuna mahali ulisema siachii mpaka nibarikiwe. Kama sijabarikiwa mimi siachii kwa jina la Yesu, siachii.
Amina.
Kama unasali mahali hapo unasema siachii mpaka nimetoka hapa nimebarikiwa, siachii.
Amina.
Ndio, kila kitu ni kung'ang'ana, hakuna kitu rahisi. Tena vitu vya Mungu ni rahisi. Huku hatutoi watoto wetu, hatutoi mama zetu, wenzetu wanatoa mpaka watoto wao. Unakuta mtoto huo matajiri wa mama, ukienda nyumbani nakupokea,
Wapigwe.
Sema fire.
Fire.
Unaharibu mtoto wako ili upate mali, zikusaidie nini? Zikusaidie nini? Unaua mama yako upate mali ili iweje? Ili iweje? Unaua watu wengine ili upate mali ili iweje? Lazima wapigwe leo, usiku wa leo.
Amen.
Sema tunawashushia moto.
Tunawashushia moto.
Sema tunawashushia moto.
Tunawashushia moto.
Kila aliyetoa mzaliwa wake wa kwanza tunaua mali zake zote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kuna watu wametoa wazaliwa wao wa kwanza kuwa kafara ili wapate mali. Humu humu Bariadi, humu humu, acha niseme pole pole, wamo humu humu, humu wamo humu humu, wameoa wazaliwa wao wa kwanza, alafu cha ajabu wanazidi kufilisika. Nimekanyaga bahati
Amen.
mpaka watasema Mungu huwa yupo. Si wao wanasema Mungu hayupo? Mungu si wataingia kwenye 18, hamna cha 18 wala 19. Umo umo.
Amen.
Mpaka watakapokiri kwamba Mungu wa mbingu yupo, wakamwabudu na kumsujudu, ndipo watakapoachiwa. Vinginevyo filis.
Amen.
Na mali zinahama, zinazidi kuja, kuja, kuja. Wewe unafikiri ulikuwa una gari unanunua gari, ulikuwa una nyumba unafikiri ni za nani? Wewe ukisikiliza, kuna mtu anakuwa na uwezo wa kuteka mali zenu wote. Wote. Ukipata hela yako unajikuta imetumbukia kwenye mfuko wake. Ukipata hivi inatumbukia kwenye mfuko wake. Sasa hivi mifuko yao imetoboka. Ndio unashangaa mmoja ananunua kiwanja, mpendwa mmoja ananunua gari, mwingine ananunua kinyumba. Ndio zinatoka hivyo, ndio zinatoka, zinatoka, zinatoka.
Yes.
Unashangaa hao wanaanza kupiga kelele, siku hizi siuzi. Siuzi mimi siuzi. Wateja wanakuja wachache, siuzi. Tena na wale wachache tunakunyang'anya tena.
Amina.
Nao wachache tunawahamisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Hao wachache alionao wanaosema nina wachache, nao wachache nawahamisha.
Amina.
Kabisa. Usiku wa leo ni kuhamisha. Sema usiku wa kuhamisha.
Usiku wa kuhamisha.
Sema usiku wa kuhamisha mali na kuleta kwenye hazina zetu kwa jina la Yesu.
Usiku wa kuhamisha mali na kuleta kwenye hazina zetu kwa jina la Yesu.
Wakiamka asubuhi wanakuta pamefunguliwa kwenye store hamna kitu katika ulimwengu wa roho. Store zote zimefumuliwa zote. Hamna kitu, za kiroho zote zimefumuliwa, hamna kitu. Akiuza anauza kwa hasara. Ile zinakopotelea juu zinashangaza. Haleluya. Ni maneno tu, mtu anaweza asiamini jamani, ni maneno tu, ni maneno tu. Lakini nataka nikwambie humu mjini kuna vilio vikubwa mno. Wachawi wote wanalia mno. Ila wale watu wa Mungu hawana shida. Kama una hela za Mungu, sisi hatuna shida na wewe, tuna shida na wachawi. Wachawi au tunakula nao sahani moja au. Sijui wamekamata soko lote, ni wachawi tu. Unashinda kuanzia asubuhi uuzi mpaka manani yanaoza matikiti.
Umeangalia tu yanaoza, nyanya zinaoza. Yebo yebo haziuzi mpaka zinapinda, zinakuta zimeshajikunja hivi. Nguo haziuzwi mpaka zinachakaa. Mpaka wanyoshe mikono. Au yani watalia mno. Sasa tunakamata mzunguko.
Amina.
Mwezi wa 4, wa 5 na wa 6 tunakamata leo.
Amina.
Miezi mitatu ya kwanza imeisha. Tunakamata mzunguko tena wa miezi mitatu. Sasa miezi mitatu hii ndio ya kujipanga vizuri. Tarehe 1 mwezi wa 7 tutakuwa hapa. Yaani ile 31 ile kuingia 7 tuko hapa.
Amina.
Tunaruka na za serikali zote.
Amen.
Sasa utawasikia huko. Na za serikali nazo tunaruka nazo.
Amina.
Tunaruka na za kiroho na za serikali. Sasa utawasikia wale wamezoea, unajua wale matajiri wa serikali watakuja, serikali itakuja nunue kwetu. Hainunui. Hainunui. Yaani mpaka wanyooke. Wengine wanakasirika kweli. Wengine wanakasirika, kukasirika acha wakasirike. Lakini ukweli utabaki vile vile.